Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mtazamaji wa Zainab Online TV, kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya kusubscribe ili tuweze kwenda sambamba zaidi na uendelee kupata habari mbalimbali ambazo tunakuwa tumekuandalia hapa. Ikumbukwe kuwa tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waumini wa dini ya Kiislamu tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini changamoto kubwa ambayo inakuja kwa sasa ni upandaji wa bidhaa mbalimbali, ambapo inafikia hatua hata vyakula mtaani vinauzwa bei ghali, hali ambayo inapelekea kuleta sintofahamu kwa wananchi. Lakini hii yote serikali ilishatolea majibu, hatuwezi kuyazungumzia sana, lakini leo tufocus kwenye upandaji wa bidhaa mbalimbali hapa nchini Tanzania, ikiwemo mafuta ya kula na hata mafuta yale ya petroli pamoja na dizeli. Hali ambayo inapelekea hata ukihitaji kupanda usafiri inakuwa ni changamoto kubwa sana, gharama zimekuwa juu sana. Sasa leo nitapiga story na baadhi ya wafanyabiashara, hawa ni mamalishe ambao wanapatikana katika maeneo mbalimbali. Basi watatuambia ni changamoto zipi ambazo wanazipitia na ni nini ambacho wao wanakitazama na ni yapi maoni yao kuhusiana na mfumuko huu wa bei, na je, bidhaa zao hususan chakula wanauza vipi? Tunaona wengine wanauza futari wakati wa jioni ili kuweza kuhakikisha basi muumini wa dini ya Kiislamu endapo kama umechelewa kufika nyumbani unaweza ukafuturu katika maeneo yoyote yale kiuzuri zaidi. Lakini futari hiyo sasa imepanda bei, badala ya kuuziwa shilingi 1000 unajikuta unauziwa futari, sahani ya futari inauzwa shilingi 1500 hadi 2000. Changamoto hiyo. Sasa tuwasikilize baadhi ya wamama ambao ni wafanyabiashara ya mamalishe, wanatuambia kipi wanakifikiria na ni yapi maoni yao kwa ujumla.
Naitwa Fatuma Mwidini Bakari, nauza biashara ya mama lishe. Sasa hivi jioni tunapika futari, lakini changamoto iliyokuwepo, vitu viko juu sana. Kuanzia nazi sasa hivi tunanunua 1200, mafuta tunanunua lita 8,000, sukari ndio 2800 kilo, tambi ndio zimepanda ziko juu, kila kitu kiko juu. Kwa hiyo tunashindwa kufanya biashara, inakuwa ngumu. Msingi uko juu, biashara tunaoifanya tunapata hela ndogo sana. Tunapandisha bei, lakini mtu mwingine ile bei hafiki, kwa sababu kwake anapofanya ile biashara yake nao ni ngumu. Lakini kuja anataka umpimie futari ya 1000 na wakati wewe kitu umenunua gharama kiko juu, msingi umekuwa shilingi 30,000. Kwa hiyo unapouza futari 1000 na maana upati ile hela ya kukidhi mahitaji yako, umechukua mikopo ya watu inatakiwa urudishe humo humo. Kwa hiyo inakuwa hali ni ngumu vibaya mno. Vitu viko juu. Mchele tulikuwa tunanunua kilo 1500. Sasa hivi 2200, 2500. Utofauti upo sana. Kwa sababu safari hii vitu viko juu vibaya mno kuliko na utofauti wa nyuma. Kama mwaka jana vilikuwa vitu havipo juu sana, ilikuwa ni sukari, lakini ikafika siku mbili ya tatu sukari imeshuka. Lakini safari hii kila kitu kiko juu, hasa mafuta. Jana tumenunua mafuta shilingi 7,000, leo tunaenda tunaambiwa 8,000 lita moja. Je, tunafika? Wanalalamika kwa sababu tunapunja, tunawapa futari kidogo, kama ni uboba tunapima kidogo kwa kukizi kidogo, lakini hata hivyo unatoa analalamika, lakini na wewe upati kwa sababu vitu viko juu. Ni kidogo, lazima mwekee kidogo ili na wewe upate changamoto ya kulisha watoto, kwa sababu unapofanya biashara unasomesha watoto, unafanya biashara upate faida ili watoto waende shule. Kwa hiyo kama unafanya hivyo useme umpimie chakula kingi, upate hata 100, hata mtoto asubuhi akienda shule huwezi kumpa hela ya shule. Changamoto iliyokuwepo, wengine tunaishi hatuna waume, hatuna nini, tuko sisi kama sisi. Kwa hiyo kinakuwa ni ngumu. Tunachoomba ni vitu vishuke bei, tusaidiwe vitu vishuke bei, kuanzia sukari, mchele, maharage, kila kitu kiko juu, tambi, mafuta, nazi, vyote viko juu. Yaani hakuna kitu ambacho kiko chini.
Yaani sio mwezi huu mtukufu tu, kwa kifupi yani vitu vimepanda bei kabla mwezi huu mtukufu. Umeona? Sasa ilipofika mwezi mtukufu ndo hali mzidi kwa mbaya. Mchele tunanunua bei juu, nazi, mafuta yote yamepanda. Lakini tunapika pale chakula baada tuuze shilingi 2000, mtu anakuja na shilingi 1000. Na anakuambia nipe chakula nile nishibe. Unaona? Kwa hiyo inakuwa changamoto kwetu kwenye biashara. Serikali tupunguzie tu bei ya mchele, mafuta, unaona? Sukari kidogo bei haipo juu sana. Ila mafuta na mchele, mambo ya nazi nazi haya ndio kidogo imekuwa kwetu changamoto.
Bwana wewe, ndio hivyo tu tunasukuma gurudumu, lakini hali ya maisha sio nzuri. At least hata ile jana kidogo kulikuwepo na movement ya watu, lakini leo ndio kama yani siku zote vitu havitoki, vimepanda bei. Kwanza mtu akija ukishamwambia kama tambi pale mfano 1000, 2800. Sasa mtu akiangalia hali yake 2800. Sasa mtu akija atashikashika tu anaguna anajiondokea zake. Bora nikanue miogo hata 500 nichemshe. Hayo sio maisha. Yani yamebadilika, sio kama miaka yote. Hali ngumu mno. Vitunguu vyenyewe hapo kilo 3000. Mtu ataangalia cha 50, 50 hamna, 50 hamna, anajiondokea zake. Maisha magumu, mtu asikudanganye kabisa kabisa. Lakini ndio hivyo tunapambana, tufanyeje tena, ndio maisha yetu. Mafuta ya kula bei, mafuta ya kula sasa hivi hadi 7000 chupa ile, sio lita ile chupa, sijui unaielewa, chupa shilingi 7000 mpaka 120,000 sasa hivi dumu ndio hiyo. Sasa hapo tena mtu elfu zote hizo sio kweli. Maisha magumu.
Sasa hivi mapishi nyumbani yanaendaje?
Yanaenda wapi tena? Ununue nazi hapo shilingi 400, ugawe huku na huku, uchemshe, mambo yaende. Mafuta gharama sasa hivi, anayepikia mafuta sasa hivi bosi. Unachemsha tu hapo, weka chumvi, mambo yanaenda. Kabisa kabisa. Vidogo hivi, ngano yenyewe imepanda bei ya 1800 kilo. Sasa ngano si lazima uende na mafuta. Hamna, yani sasa hivi mwendo wa viazi, miogo chemshe, watu futari, maisha yaende.
Lakini ni mpenzi wa chapati.
Napenda, ila hali ndio mbaya tena, nitazipata wapi?
Yaani sasa hivi unashinda na chapati.
Nachemsha miogo. Watusaidie jamani, bidhaa hizi zishuke bei kidogo kama miaka yote. Mwaka huu ndio zimezidi sana. Ndio hivyo anasema sijui mabomu huko mafuta yamepanda kwa sababu ya hiyo, lakini vinginevyo vimepanda pia kama vitunguu sasa hivi. Hatujawahi kununuaga hivyo. Lakini sasa hivi 3000 kilo. Gunia mpaka 300,000. Hela ziko wapi za kununua? Maisha magumu sana. Watu angalie wenzetu. Aliyoshikilia mti Rais Samia Suluhu Hassan, kama ananisikia huko kwa baadaye afanye hivyo jamani. Tunalia sana akina mama.
Mtazamaji, kama ulivyotazama, hao ni baadhi ya mamalishe ambao wanahusika na masuala mazima ya uuzaji wa chakula na vitu mbalimbali, hususa vyakula vya kawaida, lakini pia ukumbuke kuna baadhi yao wanauza futari, na umesikia bidhaa jinsi zilivyopanda bei, nini kimepelekea na wao kufikia hatua basi ya kupandisha vyakula bei. Langu jina ni Hudi Hudi. Endelea kufuatilia Zainab Online TV, na kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya kusubscribe, kushare, kulike, kucomment pia. Usisahau.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.